Leo nampa ukweli wake. Wewe tumekuchoka shoga yangu.
Mwambie shoga yangu. Tena tunakuchoka haswa.
Basi na nyie mshaanza.
Nakwambia ukweli tumekuchoka. Awe kila siku wewe kufuatwa nyumbani kwako umekuwa nani? Au wewe umeweka super glue?
Basi sikilizeni.
Ah, subiri, sijamaliza, usinikatishe kabisa.
Asikukati.
Shoga yangu sikiliza, sikiliza shoga yangu.
Si kila siku sisi viguu una njia.
Mimi msinione
Ah, so kweli.
Ah, wewe umezidi.
nakaa hapa.
Shoga yangu na wewe umezidi. Kila siku tuje
Sikiza.
Mpe, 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 mpe.
sisi kwako. Kila siku sisi hatuna kwetu.
Kwa kweli.
Sikilizeni, sikilizeni.
Leo ndio mwisho shoga yangu. Tuone tena hapa.
Kwa kweli hii ndo ya mwisho.
Sikilizeni basi na nyie.
Tunakusikiza na ndio hivyo.
Huyu basi umfuate anaombea hivi, ukimfuata.
Natamani sana kupata mwanaume wa. Nisikilize basi. Mimi msinione nimekaa hapa ndani. Namwaza mwanaume muuni. Yaani mimi ndoto yangu nampenda sana mwanaume muuni.
Una mwelewa huyu?
Simuelewi shoga yangu, maana tubadilishia mada.
Nampenda mwanaume muuni. Msinione mimi nimekaa hapa.
Ah, wewe subiri kwanza nikuulize. Mwanaume muuni hiyo vipi shoga yangu?
Unakuta mbavu
Huyu kumbe kashazoea kukaa na vibaka eh?
Mba.
Sasa mwanaume muuni atakufuata nyumbani kwako. Alafu kumbe wewe akili una. Yaani wewe mdada mzuri ukamtake mwanaume muuni ili iweje? Sasa sikiza nikwambie mimi kitu ninachokitaka. Hey, from Tanga hiyo. Mama kitu chenye matashititi yake. Yaani mwanaume kuvaa baraka she. Mwanaume ambaye ukimuona tena mwenyewe unasema, "Ha jamani hapa nimefika." Wewe muhuni.
Mimi siwawezi, maana nyie mmekubuvu. Ndoa nene, mimi mwenzenu yoyote nitakayeletewa.
Ai.
Huyu naye
Eti tumekubuhu. Tunachambia ujio ulezi sio?
Ah, mimi nasema kweli maana wewe unataka
hana lolote.
Ai.
muuni. Wewe unataka sijui mtanga mtanga. Ah, mimi yoyote mwenzenu atakayeletwa. Ya Mungu.
We nawe kujifanyia mtoto mdogo.
Toka zako huko. Eti.
Amjui mwanaume huyo.
Ah, mimi siwawezi zangu.
Eti.
Sasa wewe unataka muuni.
Endelea
Eti.
Wewe mtanga.
kukaa hivyo hivyo.
Ah, mimi yoyote atakayeletwa.
Nyie mmekubu. Tunanyolea trekta shoga. Hakuna cha kukubwa, hakuna cha nini. Wewe subiri uwe wa hivyo hivyo aje.
Basi shoga yangu, basi shoga yangu, basi.
Yote tisa.
Usikasirike shoga yangu.
Shoga yangu mimi nilikuwa nimebandika kichungu cha maharage.
Habari gani?
Safi.
Ah, za masiku te.
Safi.
Ehe, sasa dada, mimi kuna kajambo kananitatiza bwana. Yani kajambo kaka kamenkwama kama kwelo, kila siku nasema nitakiongea kesho, nitakiongea kesho kutwa, wasipate hata ka time. Lakini ni leo ni bora tumebambana hapa. Nikueleze tu dadangu.
Aya, ndo useme jambo gani nakusikiliza.
Sema usije ukanifikiria vibaya, mimi nina nia nzuri tu na upendo wa dhati kwako.
Ah, usijali wewe ongea, mimi nakusikiliza.
Sasa dadangu, mimi nilikuwa nimekupenda nikakutambulisha hata kwa wazazi wangu tu kidogo. Wajue nimepata hata na kamke mke.
Yaani umeona sasa hivi. Na sasa hivi ukanitambulishe kwenu.
Ah, sija kuona leo, haki ya Mungu kwa kweli sio leo tu, nimekuona muda mrefu kweli kweli yani. Hapa sasa hivi nikiangalia hivi nadhani hata nikata kaka mwaka kamekatika. Nikamwaka
Unamaanisha unanipenda?
Nakupenda haki ya Mungu, nakupenda kwa dhati kabisa yani.
Kweli?
Wewe unaona hata moyo wangu, gusa hapa. Unaona moyo unavyodunda eh?
Kweli. Basi mimi nimekubali.
Kweli eh? Kwa uko tayari kuolewa na sisi Wasambaa?
Si unaitwa Kanani?
Mimi naitwa Mgosi. Wengine wananiita Suma.
Aya, mimi hapa naitwa Esma. Na kampea hata sikai mbali.
Esma. Ah, napata hii asili aje kwa kina Doto.
Afu pale kwa hapa.
Napata hii ya vyedi pale. Nani hize nikioye au mdau wote yule nani hize?
Ukiongea hivyo sikuelewi.
Ah, namba. Ah, nasema hivi. Mdau wote pale naweza nikaja.
Aya, basi ndo pale sio mbali.
Aisee, naona mtoto vile nzuri. Ah, yes.
Aya, karibu.
Haya. Kwa hiyo nije hadi mtu nataka kunidondoka yani jinsi pale kwenu eh?
Au basi nikakuonyesha. Upajue.
Sawa, ni vizuri kabisa. Haya. Ah. Aha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hem, njoo mara moja. Habari yako?
Salama.
Hivi unaitwa nani wewe?
Ashley.
Ashilei. Ah, una jina zuri kweli yani.
Kweli?
Unajua majina si tushazoea kule kwetu Pwani, Tanga kule ndo majina hayo. Ah. Mbona unankagua?
Hamna.
Ah? Sasa Ashilei, unajua mimi sio mwenyeji sana mitaa hii. Nimetoka Tanga nadhani takriban wiki mbili sasa. Lakini huwa nakuona hapa bondeni kwa shoga yako hapa.
Ndio.
Ha? Nikasema kwamba Ashilei sija kufahamu kwa jina, lakini nikawa natafuta njia ya kukutana na wewe bwana. Mbona unachungulia sana?
Hamna.
Si watu wa Tanga bwana, misuli ndo mambo yetu.
Hata mimi naona.
Tuache kidogo vitu vipate hewa. Sasa Shilei bwana, mimi nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Yaani shida yangu kubwa bwana, mimi sasa hivi natafuta jiko.
Jiko?
Yaani nahitaji kuoa, si unajua tena. Na mwanamke ambaye amenivutia huko kote nimezunguruka, we naona kabisa unanifaa Shilei.
Mimi?
Toto mashawa wewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwamba tuonane, kama ni kesho, ni kesho kutwa, siku yote ambayo wewe una nafasi. Mbona niangalia sana?
Hamna.
Huu msuli mambo yetu ya Tanga. Tunaachia vitu vipate hewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukutane mimi na wewe, tukae tuongee kuhusu ndoa.
Kuhusu ndoa.
Kumbe unaelewa eh? Sasa sijui tutakutana wapi?
Vyovyote vile.
Au nije kwa shoga yako kule, au utaniachia namba za simu nikutajie, unaweza ukazikariri, maana mimi simu yangu sikutembea nayo.
Sawa. Sawa. Hakuna shida.
Unaweza ukaandika 0784 84 29 32 18.
07. Nashukuru.
Sawa eh? Najua umeikariri. Haya. Mbona nkagua?
Hamna.
Haya eh?
Haya.
Huyu na pia mrembo.
Safi, mambo.
Ah, fresh kabisa yani.
Mzima.
Mimi niko poa ile ile yani, unajua si wauni tunaishi yani bila matatizo yani, hamna malaria, hamna ukimwi, hamna nini yani, si kioni tunaishi kioni. Amini kwamba.
Jamani, mimi nakupenda.
Au si?
Nimekupenda eh? Cheki hizo swaga huku. Nimependa basi.
Yani fulu maswaga sijui.
Nipe basi hata hii na mimi jifunge kama hivi.
Oya mamtu mbona una haraka sana hivi hapa vitu kwamba wewe ukishanisikiliza mimi yani ile mambo yote yanakuwa poa.
Ah, basi niambie nikusikilize.
Ya, unajua mimi yani long time ago wenyewe wanasema kila nikitimba hapa nakutaga wale nzi wamejaa kibao, nikisema mama mtu nitampata vipi au sio? Sasa leo nikaona da mishale kama hii hapa nimekuona tangia kwa kisimani kule unachota maji. Mimi nikapita boda la huku ili nikuwai. Yani kubwa yote yani kwamba mimi nimekuelewa, yani nahitaji show na wewe.
Kweli?
Amini kwamba oya we mbona umekatwa tu fresh.
Hivi alivyo hivi? Kweli?
Amini kwamba au sio?
Basi hizo usijali.
Tunaishi burudani, au sio?
Mimi mwenyewe nimekupenda.
Sasa nipange basi.
Mimi nakusikiliza wewe.
Oya, yani mimi hapa nilipo, yani mwili wangu wote hoi, yani kwamba wewe tu ukishanipangilia kwenye 1 na 2 maisha yanaenda,
Basi sawa.
au sio? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Usijali wewe tu.
Mimi najali, ndio maana kuuliza yani.
Sasa sikia.
Yeah.
Kwa sababu mamangu hayupo.
Ah, maza sio.
Mamangu hayupo alafu mshua mwenyewe amesafiri.
Mshua au sio?
Sasa inabidi njoo kesho.
Kesho. Ah, mbona kama umenipanga mbali. Kesho saa ngapi sasa?
Kesho njoo saa 10.
Da, saa 10. Oya, hizi hapa. Kwa hiyo mimi nikitimba tu shosho.
Shi tunamaliza hiyo, haina kupinga yani.
Sio nimekuja hapa, oh muni una mazana nini? Mimi situmiagi mazana.
Hiyo haipingwi.
Au sio? Nakubali. Saa 10 mimi tu nimetimba hapo.
Poa.
Barida. Taishi tu au sio?
Yaani hapa niwapigie mashoga zangu simu. Sikilizeni shoga zangu.
Ndio tupo tunakusikiliza.
Yule mwanaume wa ndoto yangu, yule muni, nimeshampata dada. Sasa mbona unacheka?
Ah, tuna furaha zetu.
Yaani hapa nilipo mwenzenu nina amani. Nimempenda. Yaani hata hivyo sikilizeni basi.
Amani kupata muuni.
Tunakusikiliza shoga, eh?
Yaani hata hivyo leo ana promise ya kuja hapa nyumbani kwetu. Si unajua mama hayupo sa?
Tumepanga aje. Kwa hiyo ndio maana nimewaita mje muone shemeji yenu. Lakini sasa akija sio na nyie mwanze kumshobokea.
Ai.
Sitopenda.
Haona na atakauni bwana.
Hivyo wewe unaona hapa ana shape ya muuni nani? Shoga yangu.
Bora usimjue.
Haswa anayemtaka muuni nani?
Nawe dharau umezidi. Mimi nampenda muuni.
Ai. Sasa sikizeni niwaambie, naona nyewe wote mnajibaraguza tu. Mimi yule ndoto yangu, shoga yangu, yule mwanaume wa kihalat, yule mwanaume ambaye ana wanaume wake mjini hapa.
Mwanaume lijali.
Aya! Nimeshampata yuko hapa shoga yangu.
Usiniambie.
Hivyo kesho naenda kukutana naye.
Wewe tena.
Sasa hapa sijui kwa mwenzetu maana
Ndo nawasikiliza.
na sisi tunataka kujua.
Maana watu na bahati zetu. Nimeahidiwa ndoa mie.
Nini? Sijasikia vizuri unasema.
Ndoa, natakaje kuolewa?
Ndio imefanya nini?
Nataka kuolewa, sielewa hapa nini?
Yule yule anaotuita sisi.
Maana sio kwa kutu overtake huko. Mara ndoa hiyo.
Tayari. Watu na bahati zetu mjini.
Huyu tena. Ehe, bwanangu. Karibu. Karibu. Njoo ukae.
Wewe, mbona unashobokea watu ambao hawajui? Sasa wewe unamjua?
Sasa mimi si ndio bwanangu, njoo kaa.
Na wewe unamjua?
Makubwa. Mbona sielewi?
Mimi kaniahidi aje leo nyumbani, njoo kaa. Kaa.
Aje hiyo vipi? Mbona sikuelewi wewe kama shemeji zako?
Hebu jamani sikilizeni niwaambie. Mimi wakati mnajimaliza hapa nikawaambia kitu hichi kimoja.
Kwani kuna nini hapa?
Wewe njoo hapa, njoo. Yule Mpemba nilojibaraguza nikajifafadua hapa nikajiona msichana ndio huyu.
Mbona sikuelewi?
Nyamazeni.
Ha?
Nyinyi mmesikia mimi nataka kuolewa, mara tena kuniharibia nisiolewe.
Kwa hiyo anayekuona ni huyu.
Ndio huyu mimi baby wangu.
Mama, rudi hapa.
Wewe rudi
Nini sasa urudi?
Sasa sikilizeni, sikilizeni.
rudi rudi. Ha?
Nisikilizeni. Yesu anajifanya ndo muni. Muni wa auni. Sasa tumbebe ndani.
Kakutana na top manyota.
Ah, eh?
Twende, twende leo wewe.
Ah, nisameheni jamani, mimi nilikuwa na testi tu.
Twende. Huku. Huku.